Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania yame Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.
Most of the CSO, they participated in airing in relevant views to make that policy relevant and taking into consideration the interests of all stakeholders, including the CSO as potential stakeholders in the development of this country.
Kwa hiyo naitwa Francis Kiwanga, mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society. Leo tumezindua rasmi wiki ya Azaki ya mwaka huu wa 2019. Hii ni wiki inayotarajia kuleta mashirika yasiyo ya kiserikali hapa nchini kwa muda wa wiki nzima kuwepo Dodoma kwa wiki hii ya Azaki ya mwaka huu wa 2019. Matarajio yetu ni kuleta wadau kutoka sekta mbalimbali wanaofanya kilimo, wanaofanya afya, wanaofanya elimu, wanaofanya shughuli za uchumi, wetu wote kwenda Dodoma kuanzia tarehe 4 mpaka 8 Novemba wakati wa wiki ya Azaki. Na kwa nini tunafanya wiki ya Azaki? Lengo letu kuu ni moja. Moja nalo ni kuongeza ubia katika kuleta maendeleo kati yetu sisi kama sekta, sisi na wabunge, kati yetu sisi na serikali, kati yetu sisi na private sector na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo kwa wiki hiyo ya Azaki tutakuwa Dodoma katika majadiliano, katika midahalo, lakini pia tutafanya kazi nyingine kubwa zaidi, nayo ni kufanya exhibition ya kazi za Azaki ili wananchi wa kawaida kabisa waweze kujua nini mchango wa asasi za kiraia hapa nchini. Tunafahamu kabisa tumekuwa na mchango mkubwa zaidi katika sekta mbalimbali, wengine maji vijijini, wengine wanafanya mambo ya kuimarisha afya, wengine wanashughulika mambo ya elimu, wengine wanafanya kazi za utawala bora, haki za binadamu, masuala ya ujumuishi katika sera za maendeleo. Kwa hiyo wiki hiyo itakuwa ni wiki ya shamra shamra kubwa ya kuonyesha mchango wetu sisi kama asasi za kiraia hapa nchini Tanzania.
Lakini kumekuwa labda na mabadiliko ambayo yamepelekwa na serikali bungeni kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana yakiwemo ya asasi za kiraia. Labda nyinyi mnachukuliaje yale mabadiliko na kitu gani labda ambacho mnategemea kitatokea?
Ya mabadiliko yamekuja na tulikuwa tunayatarajia, na ni mabadiliko ambayo ukiyatazama ni mabadiliko ambayo yana nia ya kuboresha kwanza uwajibikaji kwenye sekta, kuongeza uwazi. Sasa haya ndio masuala ambayo sisi wengine tumekuwa tukiyapigania miaka yote, kuongeza uwazi, kuongeza uwajibikaji kwenye sekta, kwa sababu wengi wetu tunasimamia masuala ya uwajibikaji, na ili uweze kuwa na uwajibikaji na wewe mwenyewe pia lazima uwajibike. Kwa hiyo sisi hatuna shida nayo masuala ya uwazi na uwajibikaji. Tuna matatizo madogo, changamoto hapa na pale ambazo zipo, tunabidi tuendelee kushirikiana na serikali katika kuzitatua. Lakini wote mtakubaliana na mimi kwamba ukiacha kazi nzuri inayofanywa na serikali, mashirika na asasi za kiraia bado zina mchango mkubwa kabisa katika kuondoa umaskini nchini, katika kusaidia katika elimu, afya. Tunafahamu kabisa mchango wa asasi za kiraia kwenye sekta ya afya, kilimo na kwingineko. Kwa hiyo haya yote ndio maana lengo letu au kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba tufanye kazi kwa ubia katika kuleta maendeleo hapa nchini.
Ninaitwa Dr. Andrew Komba, mimi ni mkurugenzi ninayeshughulika na uratibu wa sekta Ofisi ya Rais TAMISEMI, ikiwemo asasi zisizokuwa za serikali. Kimsingi sisi kama serikali tunachotaka kukiona kwa upande wa asasi za kiraia au zisizokuwa za kiserikali ni kuona kwamba kunakuwa kuna ukaribu au mashirikiano ya karibu ambayo yanaweza yawe yanatakiwa kuleta tija katika maendeleo ya nchi yetu. Sasa ni namna gani unaweza kupata tija? Unapata tija kwa kutekeleza mambo yanayofanana. Serikali kimsingi ndiyo iliyopewa dhamana ya kusimamia masuala yote yanayohusu maendeleo na wananchi kwa ujumla. Wananchi wanaiweka serikali madarakani, nadhani hili linafahamika kupitia chaguzi mbalimbali.
Mfano, tunafahamu tulikuwa na chaguzi iliyoweka serikali hii ya awamu ya tano ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli Dr. anaisimamia au anaongoza kama Mheshimiwa Rais. Lakini pia tutakuwa hivi karibuni tuna uchaguzi mwingine wa serikali za mitaa ambao unafanyika mwezi Novemba. Hizi chaguzi zinahalalisha, zina legitimize tunasema uhalali wa serikali kuongoza. Sasa CSOs au asasi zisizokuwa za kiserikali kazi yake kubwa ni ku complement, kusaidia serikali kuweza kutekeleza majukumu yake ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo ili haya yafanikiwe, kuna mambo ya msingi ambayo nimeyazungumza, ni vizuri yafanyiwe kazi. La kwanza kabisa tunaotakiwa kuanza nalo ni uzalendo, kwamba asasi lazima ziwe na uzalendo wa kutekeleza yale yanayoelekezwa na serikali. Hilo moja. Lakini la pili ni lazima kuwe na uwazi. Uwazi katika maana tufahamu, sio uwazi, watu wengi tukisema uwazi wanakimbilia kwenye fedha. Hapana. Transparency au uwazi maana yake hata katika mambo yanayofanywa na hizi asasi lazima yajulikane ni mambo gani. Mambo haya je, yanaendana na matakwa ya serikali na matakwa ya wananchi na matakwa ya nchi kwa ujumla? Hivi vitu ndivyo tunavyotaka kuvisimamia. Lakini jambo la tatu ni kufanya kazi kwa pamoja. Tunaita collaboration, kwamba lazima tushirikiane katika kufanya kazi. Haiwezekani serikali ina mission ya kufanya jambo linaloelekea upande huu, wewe unasema wewe CSO unakwenda upande wa pili. Kwa hiyo tukifanya kazi katika misingi hii mitatu niliyoitaja na mingine mingi ambayo iko mingi katika masuala mazima ya utawala bora, masuala ya governance, masuala ya usimamizi wa fedha, tutaweza kwenda pamoja. Kwa hiyo sisi hatusemi kwamba serikali haitambui mchango wa CSO. Hii sio kwamba tunasema, tunautambua. Lakini ili utambulike lazima tuwe tuna uwazi uliostahiki katika kazi zetu, kama vile ambavyo CSO zinafanya kazi ya kutrack, kufuatilia matumizi ya fedha za serikali. Sasa hivi tunakwenda katika utaratibu ambao serikali itakuwa ikifuatilia matumizi ya CSO na fedha hizi zinafanya nini, ili tuweze kuaccount, kuweza kusema kwamba mchango wa CSO kwa kipindi hiki umekuwa ni huu hapa. Kwa sababu kwa sasa tunapokea fedha nyingi kwa maana kupitia window hii ya CSOs, lakini ukiziuliza fedha hizi ziko wapi, zinafanya nini? Zinaenda kwenye kilimo, zinakwenda kwenye afya, zinakwenda kwenye elimu, zinakwenda kwenye maji, zinakwenda kwenye mifugo, uvuvi na kadhalika. CSO ziko zinafanya kazi mbalimbali, lakini tukitaka ku account contribution ya CSO, mchango wake katika maendeleo ya nchi, hatuuoni. Hatuuoni kwa sababu hakuna transparency, hatuuoni kwa sababu hatuna record. Sasa tumeandaa mifumo sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na ofisi ya msajili wa asasi tumekubaliana kuweka mfumo na mfumo umeshaanza kufanya kazi, tunauita Wadau Portal. Huu mfumo uko pale ofisi ya Rais TAMISEMI. Kazi yake inayofanya ni kumsajili kila asasi, kujua yuko wapi, anafanya nini, ana kiasi gani cha fedha ameweka katika shughuli hizo, zimetekelezwaje, zimetumikaje. Pia tunachofanya sasa, tunahakikisha kwamba kila asasi inatakiwa kutoa taarifa zake za utekelezaji na fedha zinazotumia katika maeneo wanayofanya kazi. Kwa mfano, kama asasi inafanya kazi katika ngazi ya wilaya, basi kule wilayani inatakiwa iripotiwe kwa ofisi ya mkurugenzi. Kama asasi inafanya kazi katika ngazi ya mkoa, yuko katibu tawala mkoa, tunamuita rasi, nadhani hilo ndio jina ambalo mmelizoea, naye anatakiwa kupata taarifa za asasi kwamba asasi hii inatekeleza mambo haya katika kipindi hiki cha muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo tunataka mipango yetu pia iende kwa urari au kwa utaratibu wa serikali. Tunapokuwa tunaripoti sisi miezi mitatu shughuli zilizotekelezwa na serikali, asasi nazo ziseme zimefanya nini katika wakati huu. Lakini vile vile ili uweze kusema pamoja na serikali ulichokifanya, inatakiwa kipindi cha upangaji wa budget lazima asasi ziseme katika mwaka wa fedha. Kwa mfano, mwaka wa fedha huu tulioanza Julai 2019-20, asasi zimepanga kuweka kiasi gani katika mambo kadhaa kadhaa, kwa mfano elimu, afya, maji na kadhalika. Kwa hiyo tukienda katika utaratibu huu tunaweza tukafikia katika lengo tunalokusudia la kumbadilisha maisha ya mwananchi wetu Tanzania. Lakini kama tutaenda kupishana, vipaumbele vya asasi havilingani na vya serikali, namna asasi wanavyofanya ni tofauti na serikali, hatuwezi kwenda pamoja. Kwa hiyo sasa hivi sisi kama waratibu Tumeamua kufanya kazi karibu sana na asasi kwa kuzipa ushirikiano unaostahiki, lakini kuzisimamia ili zitekeleze matakwa ya nchi, zifanye kazi ambazo nchi inataka kuziona zikifanyika ili kufikia maendeleo ya kumbadilisha hali ya wananchi wetu katika nchi yetu. Asanteni sana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania yame Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.